Mtu mzima Alikiba au King Kiba, mfalme wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ameweza kutangaza leo EP yake mpya ambayo ameweza kuitizi siku ya leo kusema kwamba ikifika siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 basi ataweza kuiachia. Kwa hiyo tunaisubiria sana kwa kiasi kikubwa sana. Bana, nizidi kukuelekeza kipi ambacho kipo katika hii nyimbo ambazo ameziachia Alikiba, hii EP, yani katika EP ambayo atakwenda kuiachia, producer nani amehusika, lakini pia na watu wengine wa kumix wamehusika watu gani. Nianze na nyimbo ambazo Alikiba ameweza kuzitambulisha kwa siku ya leo na wasanii ambao Alikiba amesema kwamba atashirikiana nao au ameshirikiana nao katika hiyo EP ambayo anakwenda kuitoa. Bwana, katika track list ya kwanza kabisa inafahamika kwa jina la Nahodha ambayo Alikiba ameimba peke yake bila kumshirikisha mtu yoyote yule. Lakini nyimbo ya pili amempa heshima kubwa mtu mzima Badi au Mario. Nyimbo ya pili bana inaitwa Top North ambayo ameimba na mtu mzima Mario. Kwa hiyo kuna Alikiba, kuna Top Nothing pamoja na mtu mzima Mario. Kwa hiyo ni bonge moja la kolabo, bonge moja la dude ambalo litakwenda kuachiliwa siku ya hivi karibuni, tukisubiria ni leo ni siku ya tarehe 13, tukisubiria siku ya tarehe 20. Kwa hiyo nyimbo ya tatu inaitwa Heli, lakini hiyo katika nyimbo ya tatu ambayo ni Heli katika tracklist hii ni ameimba Alikiba peke yake. Lakini tukiendelea kushuka na nyimbo zingine bana, nyimbo ya Alikiba amemshirikisha Jay Melody inaitwa Hatari. Bana, kuna Jay Melody pamoja na Alikiba. Kwa hiyo hii nyimbo bwana ni moja kati ya nyimbo ambayo itakuwa ni badly badly badly, kwa sababu tunaona kabisa niwatumia kile kionjo ambacho Jay Melody aliimba akiwa studio na Alikiba. Watu kikatembea sana katika mtandao wa kijamii na watu kusema kwamba Jay Melody ni mtu pekee ambaye ameweza kuimba na Diamond Platnumz, lakini ameweza kuimba na Alikiba. Ameweza kuimba na Diamond Platnumz kwenye nyimbo gani? Kwenye nyimbo ya Mapozi Remix, lakini na leo ameshirikishwa katika hii EP ya mtu mzima Alikiba ambayo kibao kinaitwa Hatari. Lakini nyingine bana, nafasi ya tano katika track inaitwa Bailando ambayo amemshirikisha mwanadada kutokea lebo kubwa Afrika Mashariki ambayo inafahamika kwa jina la The African Princess. Amemshirikisha mwanadada Nandy, kibao kinaitwa Bailando. Lakini na kibao cha sita kinaitwa Chibaba. Chibaba bana ameimba Alikiba peke yake. Kwa hiyo hajamshirikisha mtu yoyote yule. Lakini nafasi ya saba inaitwa Nahodha bana. Nahodha Nahodha Acoustic. Nahodha Acoustic bana ameimba Alikiba peke yake. Kumbuka pale mwanzo kuna Nahodha, lakini hii namba 7 hii kuna Nahodha Acoustic. Kwa hiyo ni moja kati ya hizi nyimbo ambazo mtu mzima Alikiba ameweza kutangaza siku ya tarehe 20 atakwenda kuiachia. Lakini producer ambaye amehusika katika masuala mazima ya kutengeneza beat ni producer ambaye amehusika katika kutengeneza beat ni producer ambaye anafahamika kwa jina la Mafiring, lakini producer mwingine Cook Daddy, tunamjua Cook Daddy bana, anafanya vizuri sana Cook Daddy, Cook Daddy. Lakini producer mwingine ni Mocco Genius ambaye anapiga sana vibao mbalimbali, lakini pia ni mwimbaji huyu Moko. Lakini mwingine anaitwa O Light, yani mmoja kati ya ma DJ ma producer ambao wanafanya vizuri sana. Lakini mtu mzima katika mixing and mastering kuna mtu fulani ambaye anaitwa The Mixing Killer. Mixing Killer bana amehusika katika masuala mazima ya mixing and mastering. Kwa hiyo hiyo ndo album kiufupi ambayo mtu mzima Alikiba atakwenda kuiachia chini ya Kings Music katika siku ya tarehe 20 ya mwezi Septemba au mwezi wa 9. Dondosha comment yako katika comment section kutokana na hii list ambayo Alikiba ameweza kuitambulisha kwa siku ya leo, nyimbo gani ambayo kabla tu hujaisikia umeshaipenda na nyimbo gani ambayo kabla tu hujaisikia umetabiri kuwa itakuwa kali. Dondosha comment yako katika comment section. We call me back OTKI.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.